Qala Allahu tabaraka wa taala, shahidtu nafsi binafsi an la ilaha illa ana wahdi. Katika Zabur tunaambiwa kuwa Allah yuko peke yake, hana mshirika. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, man qani'a bil qalili istaghna, yoyote atakayetosheka na kidogo basi Allah atamtajirisha. Wa man taraka alhasada istarah, na atakayeweka chuki, atakayondosha katika nafsi yake atastarehe. Wa man ijtaba alharama khalasa dinu, na akijiepusha na kula chakula cha haramu dini yake itakuwa iko sawa. Wa man taraka alghibata wan namima, na atakayeacha kusengenya na kufitinisha, mahabbatan fillahi dhaharat alayhi, mapenzi ya Allah yatadhihirika kwake. Wa man i'tazala sharrahu 'anin nasi salima minhum, na mtu ambaye atakayeepusha kuwafanyia watu shari na yeye atasalimika na shari zao. Wa man qalla kalamuhu kamula aqluhu, na mtu ambaye maneno yake yalikuwa machache kwenye vikao basi akili yake imetimia. Saidina Daudi anazungumza maneno haya. Wa man radhiya alqalil, na yoyote atakayeridhika na kidogo, faqad wathiqa billahi ta'ala, huyo imani yake imekuwa kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, anta ta'lamu bima la ta'malu bihi, wewe unasoma vitu vingi lakini huvifanyii kazi. Maana yake hapa, ukijua kimoja katika hadithi ya Mtume, kama umeambiwa umuhimu wa sala ya witri, basi wewe usilale bila ya kusali sala ya nini? Ya witri. Umejua umuhimu wa sunna ya dhuha, usiongeze ilmu nyingine isipokuwa uisali sala ya dhuha. Yule sahaba radhiallahu anhu alivyokuwa anakaribia kufa akasema, leo hii ndo nimemaliza Suratul Baqara. Akaulizwa kwa nini, anasema Suratul Baqara nilisoma lakini nikaifanyia kazi, ndo anakusudia. Kisha akasema, ya ibna Adam afnaita umruka fi talabi dunya, umri wako wote umeumaliza katika kuitafuta dunia yako. Famata tatlubu ma tadkhulu bihi aljanna, wakati gani utatafuta yale ya kukupeleka peponi? Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, i'mal, fanya vitendo vyema, kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba utakufa kesho. Wala tajma'u almala kaannaka ta'ishu abadan au mukhalladan, wala usijikusanyie wakati wa sala ukakupita, wakati wa sunna ukakupita, wakati wa dhikrullah ikakupita, unatafuta dunia utafikiri unaishi milele. Kisha akasema, ya dunia, ewe dunia, ikrimil harisa alaiki, mkirimu kila ambaye atakayekukimbilia, kila atakayekukimbilia mkirimu. Wahrisi zahid, wahrimi zahida fik, lakini mtu mwenye kujikurubisha kwangu, dunia usifunguke sana. Wakuni hulwatan fi aini nadhirina waraghibina fik, na we dunia kuwa tamu sana kwa wale ambao walikuwa wanaipenda sana. Ndio anasema sakaranu bihubbi dunya ashaddu min sakarani bikhamriha, ulevi wa kupenda dunia ni mbaya zaidi kuliko ulevi wa kawaida. Ulevi wa kawaida ukinywa asubuhi, pengine mitaa ya saa 11 tayari umeshatoka katika kichwa. Lakini ulevi wa kupenda dunia wallahi hautoki mpaka mtu anapoondoka katika dunia ndio anazinduka. Ndio tunaambiwa inna nnasu niyamu. Haya ninayoyasema watu hawaelewi kwa sababu watu wengi wamelala. Idha matu ntabahu, lakini mtu akifa ndio atakumbuka kuwa ala, kumbe alikuwa anatakiwa afanye kheri nyingi kwa sababu akhera ataishi muda mrefu. Mathalan, toka afe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sasa hivi ni miaka 1400 na toka aondoke Mtume Muhammad, miaka ile. Lakini yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam Umri aloishi ni miaka 63. Swali la kujiuliza, Mtume kwenye kaburi yake mpaka sasa hivi amekaa miaka mingapi? Na bado ulimwengu unaenda, Mtume hatujui ataishi muda gani kwenye kaburi yake. Na wewe umri unaouchezea utaukumbuka siku moja. Hivi vikao vya dhikri ndio utajua umuhimu wake. Bado tuko tunamzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika tabia tunayozungumza ni tabia ya uaminifu. Kana ya makana, katika siku zilizopita kuonyesha tabia ya uaminifu ni jambo kubwa, na mtu yoyote akiwa amin, akiwa mwaminifu atafaulu. Kana hunaka shabun salihun, kulikuwa kuna kijana mmoja mwema sana, ismuhu Mubaraka, watu walikuwa wakimuita Mubarak. Wa kana abdan raqiqan, lakini huyu Mubarak alikuwa ni mtumwa. Wa kana sayyiduhu yamtaliku bustanan jamilan, yule alomiliki alikuwa ana mashamba, ana maheka kwa maheka. Fadhahaba al-Mubarak, huyu Mubarak, faqala lahu sayyiduhu, yule alomiliki akamwambia, ya Mubarak, ewe Mubarak, uriduka, nakutaka, antabaka fil bustani litaraaha, mimi na wewe tumekaa muda mrefu, naomba ubakie uliangalie hili shamba langu. Watuhafidh alaihi, na uhifadhi kila kinachopatikana katika haya matunda. Fadhahaba al-Mubarak wa baqiya al-bustan arba'ata ashhurin, bosi wake akaondoka akaanza kulilinda, kulima matunda, mazao, kuweka vizuri miezi minne, arba'ata ashhurin, miezi minne. Wa dhahaba sayyiduhu fi ziyarati ila bustani wa ma'a, katika miezi nne, siku moja mwezi wa tano, tajiri mwenyewe akarudi kuliangalia shamba lake pamoja jamaatu min asdiqaihi, akiwa na kundi la marafiki zake, twendeni shambani kwangu mkale mnachokitaka mnachokipenda. Faqala al-Mubarak, yule bosi, faqala lilmubarak, akasema kumwambia Mubarak, ahdhir lana ba'dhu at-tuffah warumman walinab, tuletee matufaha, tuletee zabibu, tuletee watermelon, anamwambia kijana wake. Fadhahaba al-Mubarak, Mubarak akatoka, wa ahdhara lahum ba'dhu at-tuffah walinab, akawaletea baadhi ya zabibu, watermelon, alladhi lam yundaj ba'd. Lakini wale bwana walivyokuwa wanakula yale matunda, cha kustajabisha, yalikuwa hayana ladha nzuri, yani hayajapea vizuri. Sikilizeni, kuna funzo kubwa kwa walioajiriwa na waajiri. Mtume anatufundisha tabia ya uaminifu. Fataajaba sayyiduhu wa qala la, yule bosi akashangaa akaambia, ya Mubarak, ewe Mubarak, ala ta'lamu alfakiha alhulwa min ghairiha, miezi minne unasimamia shamba hili, hujui mti gani una matunda mazuri yalokuwa yana ladha nzuri? Faqala almubarak, Mubarak akamwambia bosi wake, wallahi ya sayyidi, na kuwa pia ewe bwana wangu, ana lam akulu min albustani ayi shay'in mundhu arsaltani, toka mimi uniajiri hapa katika haya matunda sijawahi kula tunda hata moja. Anaambia toa anaanguka, anaambia hata yanaanguka na yahifadhi sehemu bosi, sili chako. Fala a'lamu alhulwa min ghairi, kwa ajili hiyo sijui mti upi una matunda mazuri na sijui mti upi uliokuwa hauna matunda mazuri. Tumsaleni Mtume. Angalia uaminifu. Fataajaba sayyiduhu wa dhanna annahu yakhda'uhu, bosi wake akashangaa sana, akajua huyu ni zake zile khadaa anazozifanya. Fadhahaba ila aljiran, akawatembelea majirani wanaomiliki mashamba wengine. Wasalahum an dhalik, akawaambia kijana huyu mnamuonaje? Vipi ananiambia matunda hajawahi kula? Faqala lahu, wale majirani wakamjibu bosi wake, wallahi tunaapa kwa Allah aliumba mbingu na ardhi, ma raainahu yaakulu thamara wahida min albustan, huyu kijana toka umemwajiri hapa Hatujamuona na tabia ya kuuza matunda wala kuuza vitu vilivyokuwa viko katika bustani hii. Faalima ar-rajul, bosi wake akajua, anna al-Mubaraka, kuwa huyu Mubarak rajulun salihun, kwanza la kwanza ni mtu mwema, taqiyun, kisha mcha Mungu, la pili aminun, kisha mwaminifu. Fanada alaihi waqala lahu, akamwita Mubarak njoo, kisha akamwambia ya Mubaraka, ewe Mubarak, uridu an astashiraka fi amrin khatir, nataka nikushauri, maana wewe nimekuwa na kijana mzuri, lakini ili jambo la mushawara ni hatari mno. Akamwambia marhaban bik, ma huwa ya sayyidi, jambo gani hilo unataka kunisaidia? Una marafiki zako wakubwa wakubwa wamekuja nao, washauri, mimi mtumishi tu. Qala lahu sayyidu, bwana wake akamwambia anta taalamu, wewe unajua Mubarak, anni amtaliku tharwa kabira, katika watu mariches, watu matajiri, mimi ni miongoni mwao. Wa indi ibnatun wahida, na mimi niko na mtoto wa kike mmoja msichana. Waqad taqaddama li khatabiha fulan wa fulan, lakini katika marafiki zangu watoto wao wamekuja kuposa fulani na fulani, wanamtaka mtoto wangu niwaozeshe. Min al-athriya, katika hawa watu wenye uwezo kama mimi. Fayatura liman uzawijuha, wewe kama Mubarak unaniona nani nimuozeshe binti yangu? Umeona, sisi tukitaka kuozesha mabinti zetu tunashauri watu, au watoto wetu wa kiume wanataka kwenda mahali tunawashauri. Faqala al-Mubarak, hapa ndio nataka msikilize kwa umakinifu hichi kisa cha kwanza. Mubarak akasema, ya sayyidi, ewe bwana wangu, innal yahud, Mayahudi tabia yao na sifa yao, yuzawijuna lilmali, wanamuozesha mtu akiwa na mali. Akija kuposa binti yako, madamu ana mali, hata hana dini atapewa. Tabia za Kiyahudi. Wanasara, na Wakristo, yuzawijuna liljamali, wanaozeshana mtu akiwa handsome boy au beautiful, akaenda kuposa atapewa. Ndio maana watu wanaangalia uzuri wao. Wal arab, lakini Waarabu wao wanaozeshana lilhasabi wan nasab, kuangalia huyu mtoto wa fulani, huyu tamwozesha huyu wa fulani, tabia zake zikiwa nzuri zikiwa mbaya, wanaozeshana. Wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, lakini mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa ashabihi, na masahaba wake, yuzawijuna lidini, wao wanaozeshana kwa dini. Tumsalie mtume. La pili, wattaqwa, wanaozeshana mtu akiwa mcha Mungu. Famin ayil asnafu anta, sasa katika haya makundi nilokutajia wewe utachagua unalolitaka bosi wangu. Fazawij ibnataka min sunfi alladhi tuhibbu, utamuozesha msichana wako katika kundi lolote wewe unalolitaka. Faqala lahu sayyidu, yule bwana akasema, mimi maamuzi yangu ni haya, ana ma'an nabiyyu sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, mimi nitachagua njia ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Akaambia ni sawa. Wasauzawiju ibnati min rajulin taqiyin, na nitaozesha mtoto wangu mtu ambaye mcha Mungu. Kwa sababu waozesheni watoto wenu wacha Mungu. Mtoto akiolewa na mtu mcha Mungu kweli, in ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu, wa in karihaha lam yadhlimaha. Na mtoto akimfanyia vituko mumewe, yule mwanaume sababu ana dini ya kweli, hatotoa siri za mkewe. Sijui tumeelewana? Wala hatokutukana wewe mkwewe, heshima yake tabakia pale pale. Akaambia mimi nitawezesha mwenye imani. Watallahi, na naapa kwa Allah, lam ajid atqa lillahi mink, na mimi sijaona mtu mcha Mungu wa kumuozesha binti yangu kama wewe.
Swala la Nabi.
La kwanza akamwambia faqad a'taqtuka liwajhi llah, kwanza nishakuacha huru wewe, si mtumwa tena, ili nipate radhi za Allah. Wazawajtuka ibnati, na mtoto wangu kuanzia leo ni mke wako.
Watazawajaha al-Mubarak. Mubarak kwa sababu ya uaminifu wake, angalia, akapata mali, akapata na mke. Kisha angalia Allah anampa jambo jingine, akapata wa anjabat lahu waladan, wakapata mtoto wa kiume Mubaraka na yule binti, mtoto yule samahu Abdullah, mtoto yule wakamwita Abdullah. Wa huwa alladhi asbaha dhalika sheikhul Islam Abdullah ibn Mubarak. Ndio katika zama za matabiin yule mtoto wao akawa katika wanachuoni wakubwa. Tumsaleni Mtume. Mmeona jamani uaminifu. Faida hii moja ya kwanza, uaminifu. Ndugu zangu, uaminifu ni katika jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Na uaminifu yoyote atakayekuwa nao, Allah atampa utulivu wa nafsi. Allah atamkunjulia pale alipokuwa pamejifunga. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Allah anamtosha. Waman yatawakkal ala Allahi yaj'al lahu makhraja, mwenye kumtegemea Allah kwa uaminifu, kama njia zimefunga Allah atamfungulia. Waman yatawakkal ala Allah yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamruzuku sehemu ambayo hategemei. Nimalize, maana muda huu tutafanya darsa fupi kwa sababu ya mambo mengi kidogo. Jihadhari sana, ihdhari minas saraq wal khiyana, jiepushe kuiba na kufanya khiana. Alaika an tahdhar minas sariqa wal khiyana, jihadhari sana kuiba na kufanya khiana. Fa idha taraka, mtu mathalan akiwacha kitu cha aina yoyote, basi kitu kile kiwache vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba wake akawauliza, ataduruna manil muflis, nyinyi mnamjua mtu alofilisika? Qalu, sahaba wakasema, almuflisu fina, alofilisika kwetu sisi, man la dirhama la wala dinar, ni yule ambaye alikuwa tajiri kisha baadaye akawa hana hata shilingi moja. Mtume akamwambia la, akasema innal muflisu, hakika mtu alofilisika, min ummati, katika ummati wangu, man yati yaumal qiyama, ni yule ambaye atakayeletwa siku ya kiyama, biswalatin, ana swala nyingi, wasiyamin wa zakatin, anafunga ana zaka, wayati waqad shatama hadha, lakini anakuja amemtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemzushia huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya fulani, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, na amempiga huyu, fayu'ta hadha min hasanatihi. Hawa wote watamdai, zile amali zake zote zitachukuliwa, wapawe wale aliowafanyia mambo haya. Inna lillah. Wa hadha min hasanatihi, na hizi zichukuliwe wapewe mwingine. Fa in faniyat hasanatuhu, kama yatamalizika yale mema yake aliyoyafanya, kabla an yuqdha ma alayhi, kabla yale ambayo watu walikuwa wanataka walipiwe hajamalizika, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa madhambi ya wale watu waliowakosea. Faturihat alayhi, atapewa yeye. Thumma turihat fi nnar, kisha atupwe katika moto wa Jahannam. Nimalize hadithi ya mwisho, na hii naomba muisikilize kwa umakinifu. Nataka kuelezea ukweli umuhimu wake na hii mitandao. Qissa ajiba. Fi yaumi min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, dakhala tiflu saghir, mtoto umri kama huyu ambaye tuko naye, lam yataaddada sadisa min umrihi, pengine huyu mkubwa kidogo, lakini hajafika hata umri miaka 6, kaingia katika supermarket kubwa. Mtoto wa umri miaka 6 kaingia katika supermarket kubwa.
Walam tulhidhuhu kamirati almuraqaba lisagharihi wa qasri qamati, zile kamera zile hazijaweza kumulika vizuri kwa sababu ni kafupi kadogo, sijui tumefahamiana. Watawajjaha tiflu almubashara nahwa almuwadhif alhazina, yule mtoto akatoka mpaka kwa yule jamaa anayeuza pale supermarket anaokusanya hela. Warafaa musaddasan kabiran, akainua bastola kubwa yule mtoto. Mtoto wa miaka 6 kainua nini? Bastola. Fi wajhi, katika uso wa yule alomiliki ile supermarket. Fataha sahib almatjar alkhazina wa akhraja ma biha min almal wa kana mablaghan kabiran. Yule mtoto alivyomuoneshea vile, yule bwana akazitoa hela zote zilokuwa katika draw, na pesa zilikuwa nyingi sana. Rawi wa kisa hichi, fatalaba minhu tifla an yad'ahu fi kis, mtoto akafungua mfuko wake akamwambia hizi hela ziweke hapa. Fawada'ahu sahib almatjar fi kis, hela akaweka kwenye mfuko. Thumma qaddamahu litifli alladhi khatafahu wa kharaja musri'an ila alshari'a. Yule mtoto mbio baada ya kupokea zile hela akatoka nje anakimbia. Thumma rakiba darajatihi wantalaqa biha ba'idan, akapanda baisikeli yake akaenda sehemu ya mbali. Watamakkana rijalu shurta min alwusuli ila almanzil at-tifli wasalu anhu, habari zikaenea, huyu mtoto anakaa sehemu fulani na sehemu fulani. Polisi wakafuatilia wakafika katika nyumba yao. Waqad waqafa abuhu yastami'ani fi dhuhuli ila ma fa'alihi ibnuhuma, baba akashangaa kwa mambo aliyoyafanya mtoto wake. Yule mtoto baada ya muda, polisi wako ndani na wazee wako ndani, anaonekana ameingia na mdomo wake umejaa ice cream, machocolate, mavyakula kabeba kwenye mkono wake. Alipokuwa amefika, saalu, wakamuuliza wazee wake, bastola hii musaddas alladhi istakhdamahu fi sarqa, hii bastola ulotumia wewe umeipata wapi? Kanat almufajaa, mkisikia habari hamwezi kuamini, na ilichekesha watu wote. Akamwambia baba, hii bastola nilikuwa nimeichukua, innahu musaddasu mai, hii ni bastola ile ya maji ile, sio bastola ya ukweli. Jambo la kwanza. Kisha kana yalabu bihi as-sabiyu muqalladan ahla al-filamu sinama allati shahadaha, mtoto anasema, akaulizwa na pesa ulizozichukua umezipeleka wapi? Anasema pesa nimewagaia rafiki zangu na nyingine nimenunua chocolate na kula, nimekuleteni na nyinyi. Polisi wakashika kichwa. Akaambiwa hii umeona wapi? Anasema baba, nimeona katika video ile uliokuwa umeweka juzi, jamaa na watoto wamechukua bastola wakaingia supermarket, wakamtishia yule ambaye anamiliki supermarket, wakatoa pesa, na mimi nikaamua kujaribu kuleta mchezo huu, ndo nikafanya haya niliyokuwa nimeyafanya. Tusemeni inna lillah. Hapa nataka kutoa funzo kidogo, kisa mudhik, kinachekesha, lakini watoto wetu katika jamii tuliokuwa tunayo wanayashuhudia mangapi katika simu na mangapi wanakuja kuyaigiza katika jamii sisi tuliokuwa tunaishi nayo. Hili swali nataka uende ukamuulize mama nyumbani ambaye anakaa na watoto wako muda wote. Leo mtoto mdogo akizaliwa anapewa nini? Simu achezee. Kweli si kweli? Na kila mtoto anapewa simu. Simu ile haina password, anafungua, anaona picha za babake na mamake, anashuhudia. Nyingine mbaya, anaona kwenye YouTube mambo ya ajabu. Sijui tumefahamiana. Hilo la kwanza la watoto. Nimebakisha dakika 2, karatasi zimekuja na nitazisoma, ningeziomba inshallah. Dakika 2. Nazungumza na nyinyi sasa na akili zenu. Allah akitujalia kesho Alhamis tutaingia tabia ya tatu, ya pili ya as-sadiq, ya ukweli. Tumemaliza tabia ya uaminifu. Hapa nyinyi mko wanaume, kuna watu wanalalamika wengi hapa, wanasema maisha yao magumu, wamepata hasad, wamepata uadui. Kweli si kweli? Wengine wanasema nimepata nuksi. Kweli si kweli? Swali la kujiuliza, wewe ambaye mwenye simu unaosikitika hivyo, unapopata Chakula kizuri unapopiga picha kisha ukakiweka kwenye FB, unamaanisha nini wewe? Yaani nakusudia wewe umepata chakula unakula, lakini kabla ya kula chakula kile umekinini? Umekipiga picha. Chakula kile, jua kuna mtu mwingine hana chakula na anakuona kwenye nini? Kwenye WhatsApp yako au kwenye FB au kwenye TikTok. Maana yake wewe unajihusudu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ainu haqqun, jicho lina nini? Lina haki. Istainu bihawaijikum bilkitiman, jitahidini mambo yenu kuyaficha. Inna dhi kulli ni'matin mahsud, kila alopewa neema anahusudiwa. Umejenga nyumba yako au umepangisha nyumba yako ukaipiga picha ukaweka kwenye WhatsApp, ile nyumba ikichomeka moto usikasirike wewe. Watu wengine wamezidi sasa hivi, wakizaa watoto wanawapiga picha kisha wanawaeka kwenye WhatsApp. Mtoto yule toka siku anazaliwa maradhi hayamaliziki, kifua hakimaliziki, na akipelekwa hospitali maradhi haya nini? Kumbe kuna mtu hajapata mtoto maskini anatamani, kamwona mtoto wako kwenye simu tayari mwanao ile side effect inaenda inamzungukia bila ya kumjua mtoto aina yupi. Mwingine anapiga picha kwenye simu yake kisha anajiweka kwenye WhatsApp, ana marafiki zaidi ya 30, 50 kwenda mbele, kisha anaweka picha yake yeye na mkewe wamekaa pamoja. Siku mke anaanza kuleta tabu na matatizo, unaanza kulalamika kutafuta dawa ya kumtuliza mkeo. Kumbe wewe mkeo ndio umesababisha yale yote hayafanyi, kwa sababu keshaathirika. Wengine walitamani wapate mke kama wako, lakini hawajapata mkeo. Sasa ikawa mtu akilala anamuwaza mkeo, akiamka anamfikiria mkeo, kwa sababu ya kumuweka tu kwenye picha. Na mwingine anaweza aka screenshot mke au mume, kisha akikaa na watu hawajui akaonyesha, sema mnamwona mke wangu huyu, kumbe si mkewe, jinsi kamuona alivyokuwa amependeza tu. Nani aliyosababisha haya? Hilo la kwanza, dakika yangu moja imebakia. Pili, yoyote sasa hivi madhambi yanayotendeka, madhambi si ya mdomo sana, madhambi ya nini? Ya vidole. Jua meseji yoyote utakayotumiwa ukaisambaza, meseji ambayo huna uhakika nayo, yoyote atakaisoma ikiwa mbaya meseji ile ikifikia watu milioni nzima, jua na wewe una madhambi ya kusengenya au madhambi ya kufitinisha, au kama watu wameuana wakauana, na wewe upo pale. Na chochote unachokiweka katika mtandao, ikiwa FB, ikiwa katika TikTok, ikiwa katika chochote utakachokiweka katika mtandao, ikiwa kibaya au umetumiwa picha mbaya ukaisendi nawe kwa mtu mwingine, ile picha ikiwa inasambaa katika ulimwengu, wewe mtangazaji wa picha ile na wewe una fungu lako. Swali, kama umeweka picha nyingi chafu au umeweka video nyingi mbaya, niambie, ukifa leo nani atakufutia video yako? Na sisi hatujui akaunti yako. Ningependa haya huko nyumbani kina dada wayafikirie vizuri, wanaoanika waume zao kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, wanaoanika watoto wao, mali za waume zao, mpaka maisha leo yakabadilika. Mtu anajiona anateseka, anadhalilika, kumbe kuna mtu huku anasababisha. Tujitahidi kufuata hadithi ya Mtume kuhifadhi neema. Nataka kuingia sasa katika kusoma.